Kwa majina naitwa George Charles Bukinu, ni fundi seremala, ndio mmiliki wa hii sehemu ambayo imeungua. Jina la ofisi lilikuwa inaitwa Ngunwa Furniture. Imetokea shoti ya umeme kwenye nguzo ya majirani pale ambako ndio moto umeanzia, kwa sababu ofisi yetu ilikuwa imejengwa kwa mbao, ikashika moto, kwa hiyo sehemu yote ikaungua. Ilikuwa sehemu ya chini na ya juu. Hapo tulikuwa na gorofa kwa maana ya chini sehemu ya karakana, vitu vinavyokuwa tayari na sofa vinakuwepo juu. Tulikuwa tuna vitu ambavyo vilikuwepo tayari ni sofa za wateja ambazo tulikuwa tumemaliza kwa ajili ya kufanya delivery. Na zingine zimeungua. Baadhi ya mashine na mbao ambazo pia tulikuwa tumenunua ziko pale. Ndio hivyo kwa ufupi.
Kwa haraka haraka, vifaa ambavyo vimeungua au vimeteketea ni vya thamani kama shilingi ngapi?
Kuanzia ofisi yenyewe, gharama ya ofisi kwa sababu tulipanga hapa pakiwa wazi, tulipajenga sisi. Ilikuwa kama milioni 27 kwa maana ya ofisi yenyewe. Lakini vitu vya wateja vilivyoungua kama milioni 8.5 ambavyo vilipaswa viondoke, milioni 8.5. Bado kuna zile mashine zetu ambazo tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kufanyia kazi na zenyewe zimeungua. Takriban inafika kwenye milioni 60 58. Asante.
Labda pengine kuna mfanyakazi yoyote au watu unaofanya nao kazi wamepata madhara na
Hapana, baada ya kuona moto watu wote walitoka nje. Alafu tukaanza kuangalia namna ya kufanya. Tulikuwa na ile ya kuzimia fire extinguisher tulikuwa nao ndogo. Lakini kwa sababu moto ni mkubwa isingeweza kuhimili, tukaanza kutafuta namna ya kuwasiliana na watu wa fire ili waweze kufika. Bahati nzuri ndani ya nusu saa walikuwa wameshafika, wakaendelea kuzima. Tusingetegemea kuzima tupate kitu kwa sababu banda lenyewe limejengwa kwa mbao, kwa hiyo wamejitahidi wamezima. Nilichokuwa na hofia ni nyumba za majirani. Hata nyumba ya mwenye eneo ile pale, mwenye sehemu ilikuwa imeshika moto kule juu. Ukiona fascia board zile zimeungua. Kwa hiyo ndio ilikuwa hofu yangu ni kwamba mama mwenye sehemu isije kaungua nyumba yake na majirani. Kwa hiyo bahati nzuri tumeweza kuokoa majirani, lakini ofisi yetu imeteketea.